Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Mimi ndiye mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Mimi hapa leo nahitaji kuzungumza na Watanzania kupitia chombo chenu, vyombo vyenu
Vya habari. Askofu Gwajima
Yeye alisema kwamba analiamsha nini?
Dude. Mimi leo nataka nipasue nini? Dude. Kwa nini? Kuna mambo yanaendelea kati ya Gwajima, kati ya mkuu wa mkoa Makonda, lakini wote wawili hawa wanacheza pati za watu wengine. Kwa hiyo siku ya leo nataka niwadhibitishie kwamba serikali ya Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Magufuli inawapenda viongozi wa dini zote na inapenda dini zote, haina ubaguzi. Ndio maana hata kutekeleza mipango yao serikali inaingia miguu yote ili kusaidia nini? Kusaidia taasisi za kidini. Zaidi ya yote, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ambao pia inaongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda inawapenda viongozi wa dini pamoja na taasisi za kidini zote. Haya ninayozungumza ni tafasiri ya maono ya unabii Mungu aliyonipa kwamba mkuu wa mkoa wa Makonda na Askofu Gwajima wana play party za watu wengine bila kujijua. Na vita vya Pentekoste zinafanywa na Wapentekoste wenyewe, si wa Katoliki, si wa Luteri, si wa Sabato. Hao hawana vita kwenye Upentekoste. Upentekoste unashambuliwa na Wapentekoste wenzao, na wengine wako ndani ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ndio wanaohusika mambo hayo, na muda mwingine wanapelesha mambo kule yasio sahihi ili tu waonekane watumishi wengine hawafai. Na ndio maana Mungu aliniambia wazi kabisa kwamba wanagombana si kwa wao, kuna watu wanaweka humo. Na mimi nikafuatilia mkuu wa mkoa kama angekuwa na upendo na viongozi wa dini asingeandaa vya vyakula, tunakaa tunakula mkuu wa mkoa pale Mlimani City, anaingia gharama, watu wanakula, watu wanakunywa, tunashangilia, umeelewa? Anatoka pamoja. Sasa mtu kama huyu kweli atawezaje kuwa adui wa mtumishi wa Mungu mwingine? Lakini yeye ni wajibu wake, likija tukio akitoa taarifa, ana wajibu wa kuhoji, kuchukua hatua ili kudhibitisha hayo. Kwa hiyo mimi nimwambie Askofu Gwajima kwamba mkuu wa mkoa Makonda hana chuki na yeye. Tunawajua, ninawajua. Mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu amenipa agizo niwaonye, acheni umalaya, acheni uhuni, mkatubu. Narudia tena, wako viongozi wa dini, wako mtume na manabii, wako maaskofu, haleluya, wako maaskofu, wako baadhi ya mitume melafuli, wana tabia za uzinzi na ushirikina. Wapo wanawatumia wanawake kwa ajili ya kuchukua baraka zao au nyota zao kwa ajili ya huduma zao. Hao wapo, hawa nao wapo wengi tu. Mimi ni waonye, Bwana ataendelea kuwafichua. Yaani nyinyi ndio mnaofanya ujinga, alafu baadaye mnambambika Gwajima kama mnafahamu kama hayo. Narudia tena, tukio la Gwajima mmemtengenezea kwa sababu nyinyi ni wazinzi, wazinzi mpo na nawajua na nitawataja Mungu akiniruhusu, lakini leo nawaonya, Na ninakiri Watanzania mjue, katika kanisa la Tanzania tuna viongozi wa dini, baadhi yao ni wazinzi, tunawajua. Wana nyumba ndogo, tunawajua wengi tu, tunawajua wako wengi tu. Kwa mimi nawaonya, mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Wengi, kuna viongozi sana wengine ambao ni matapeli, wanatapeli watu, akina mama, wanatapeli za watu, wanaonea maskini kwa kigezo cha kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Hawa wapo wengi tu, tunawajua. Ili muone mtumishi ulipe 200,000, ili uombewe ulipe 500,000, tunawajua. Leo natoa onyo la mwisho. Baada hapo maumivu ni ya kwenu. Bwana amesema hayo kama jinsi Roho Mtakatifu alivyonitumia. Muelewe mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ameweka roho ya kinabii ndani yangu. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.